Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Alinibeba miezi 9, alipata shida, kichefuchefu, kutapika.
Mwana HAS_BILLION kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia mtandaoni kuanzia siku ya juzi, nina uhakika kwa asilimia kubwa sana atakuwa anatambua namna ambavyo Baba Levo, Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine walipata nafasi ya kuweza kushirikiana kwenye wimbo ambao unaenda kwa jina la Superwoman. Ni moja kati ya nyimbo kubwa, ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zimetengeneza historia kwa mara ya kwanza, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza pia kumpa heshima kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia leo hii ameweza kuwa sehemu ya wasanii ambao wanafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wa wale ambao wameweza kusikiliza kile ambacho kinaendelea zaidi kwa social media platform, basi watakuwa wanatambua uwezo wa Baba Levo kwenye ule wimbo wa Superwoman
Baba Levo kautendea haki sana huo wimbo, na kwenye vesi yake kaimba vitu vingi sana ambavyo vinawakuta wanawake wakiwa katika hali ya ujauzito.
ambavyo vinawagusa moja kwa moja
Vinawagusa moja kwa moja, na vile vile kaweza kumzungumzia mama yake mzazi.
mamake mzazi, na ni moja kati ya vita ambavyo pia vimefanya nadhani wimbo wake uweze kupendwa, kwa sababu kwa mwana HAS_BILLION ambaye anaweza kawa fahamu ni kwamba Baba Levo aliweza kuimba wimbo ambao unagusa maisha halisi ya mamake, lakini sio tu kugusa, ni wimbo ambao pia moja kwa moja ulikuwa unazungumzia uhalisia wa namna ambavyo wanawake wanapitia shida wakiwa wanatafuta watoto wao.
Yeah.
Unajua wanawake inasemekana kwamba hakuna uchungu mzito ambao wanaupitiaga kama ule uchungu ambao wanaupata wakiwa wako leba. Unadhani waga wanafahamu ni kwa namna gani ambavyo ule uchungu unakuwa ni mzito? Kwa mimi sifahamu, labda kwa mrembo wangu hapa.
Maumivu yanakuwa mengi sana. Maumivu ni mengi sana. Unajua katika machungu yote mwanamke anayopitia, basi pale ni machungu makubwa.
Yeah. Anakuwa ni mazito,
Yanakuwa ni mazito, hayabebeki, hayaelezeki.
hayaelezeki. Eh bwana, lakini nashangaga mara baada ya kumpata mtoto anachekaga. Yaani anakuwa anaishaga pale ama inakuwaje?
Maumivu huwa kuna muda yanaisha. Na sio kwamba yakija yanakuja moja kwa moja.
Yanaisha.
Kuna muda yanakuja yanatulia, afu muda tena yanaanza tena upya.
Yanarudia tena.
Yanarudia tena.
Tumbo linakata. Noma sana.
Kwa hiyo kuna muda linapona, kuna muda linaanza upya.
Mwenyezi Mungu Bwana awajalie sana wanawake wote popote pale walipo, especially wana HAS_BILLION. Mwenyezi Mungu awajalie sana kwa sababu inaonekana ni noma sana. Sasa kwenye wimbo bwana ambao ni Diamond Platnumz, Belle 9, kuna Marioo, kuna Madi, kuna Rayvanny, kuna Baba la Baba, Baba Levo, of course kuna Lava Lava kama ambavyo mrembo wangu amemtaja hapo, kuna Mbosso.
Kuna Lava Lava.
Mbosso ameimba, amesikika na uimbaji wake nadhani da kwa Tanzania ana nafasi yake.
Mbosso ameimba, amesikika. Nafasi yake.
Ya, kuna Jinako mle ndani, kuna Jux. Jux anajua ujamaa, sijajuaga ni kwa nini. Ana uwezo mkubwa mno.
Ana uwezo mkubwa sana wa kuimba.
Ya, na nimejaribu kusikiliza pia ambavyo ameimba humu ndani. Ameimba mpaka unajua kabisa Jux hapa ameimba. Jux amefunguka.
Amefunguka.
Amefanya vyema. Lakini pia kuna moja kati ya waimbaji wa miziki ya Kiinjili.
Amefanya vyema. Yeah.
Sijajua ametumia vigezo gani vya kumchukua Joel Lwaga kuja kuimba kwenye Superwoman.
Unajua hata Joeli alisema kwamba si kila mtu anayeimba nyimbo za dini hawezi kuingia kidogo kwenye nyimbo za kawaida, hususani huu wimbo wa Superwoman.
Ndio. Za kawaida. Superwoman. Na kwenye wimbo wa Superwoman najua kabisa asilimia kubwa kwanza haujabezi kwenye aina ya muziki fulani. Ni muziki ambao upo pale kwa ajili ya kufanya kama inspiration, uhamasishaji fulani hivi. Ya wimbo ambao unaweza mtu yoyote yule akausikiliza, awe ni mtu wa dini ama ambaye sio wa dini.
Sio wa dini.
By the way, sijajua hivi wanawake mkiusikiliza wimbo mnajisikiaje?
Tunajisikia raha sana na amani kwa sababu haijawahi tokea mwanamume au mbaba akaimba kwa ajili ya kumsifia mwanamke aliyomweka tumboni miezi 9.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yeah, inakuwa ni kitu kimoja amazing. Unajua hata wanamuziki ambao wameimba tayari kwenye hiyo ngoma, Hata wazazi wao ambao bado wako hai, hususani wa mama, wanajisikia faraja na amani, wanaburudika kwamba na mwanangu kumbe huwa ananisifia, kaamua sasa kutoa ya moyoni hadharani na ni kwa ajili yangu.
Ndio. Yeah. Yeah. Wanaburudika kwa ajili yangu. Nimeipata hiyo mwana HAS_BILLION. Hivi ni kweli eti warembo zangu mkisikiliza, especially wale ambao wamefanikiwa, Mama Bere 9, Mama Diamond Platnumz, Mama Dulla Makabila, Mama Lava Lava, of course mamake na Jinako kama bado wako hai, kwa wale ambao wako hai, mamake mzazi na Joeli Luaga, bila kumsahau pia Mama Mbosso, of course mamake Rayvanny, mamake Mario, mamake Simba ambaye nilimtajaga Diamond Platnumz.
Mama Lava Lava, bila kumsahau mama yake Simba.
Tatizo lake na majina mengi.
Yeah. Majina mengi.
Unajua mimi nilimuita Diamond Platnumz, wewe umekuja kusema Simba.
Simba
Kwa hiyo mtu anaweza kahisi ni mwingine kabisa.
ni mwingine.
Mnyama mkali anajiitaga mwenyewe Lion.
Yeah.
Sasa kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji, sijajua anajisikia vipi.
Hao wafuatiliaji mpaka sasa hivi watakuwa wanajisikia vizuri sana, na kwa sababu wimbo unagusa watu wengi sana.
Yeah.
Unagusa mpaka yule ambaye ni kipofu, mwanamke kipofu lakini ana uwezo wa kusikia. Akisikia kuna hisia fulani zinakuwa zinamkamata ndani ya moyo kama mzazi.
Kama mzazi anajisikia vizuri.
Anajisikia vizuri na faraja sana.
Yeah. Sasa kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza, bwana Baba Levo alimba mistari ambayo imegusa watu wengi. Nadhani kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza, mwishoni mwa hii video wataisikiliza vizuri.
Wataisikiliza.
Amezungumzia namna ambavyo mamake amempa heshima.
Na amezungumzia machungu ambayo wanapitia wanawake wote duniani.
Nimekuja kuenjoy sana, akasema mamake mbali na kwamba alipitia mambo mazito sana hakuweza kumtupa.
Hakuweza kumtupa.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wanatupa watoto wao.
Kuna baadhi ya wanawake ambao wanatupa watoto.
Yeah, I say. Kikweli kabisa ningalitamani siku moja tufanye exclusive interview na mrembo ambaye ana uwezo wa kuzungumzia uchungu wa mtoto, kwa sababu kuna wanawake ambao kiukweli kabisa sijui wanatoaga wapi ujasiri wa kutupa mtoto.
Uchungu wa mtoto.
Waga ni ngumu sana, lakini sijajua anatoaga wapi.
Inatokea na matatizo ambayo anakuwa nayo yeye mwenyewe mwanamke,
Mwanamke kwao anaweza akapitia mambo mazito kiasi kwamba akalazimika kumtupa mtoto.
mazito kiasi kwamba anasema kwamba nikikaa na mtoto, mtoto atakula nini? Kama mimi hali yangu ya kula ni ngumu, yeye inakuwaje? Ataishije? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawakuta wanawake wengi.
Eh bwana
Unakuta akishamleta mtoto duniani anamtupa kwenye jalala au anampeleka kwenye vituo vya kulelea watoto yatima. Ni kutokana na uwezo yeye mwenyewe aliokuwepo nao.
Bwana ni hatari sana. Lakini mimi kichonifurahisha kwa Baba Levo mwana HAS_BILLION ni kwamba Baba Levo ameweza kuzungumzia na kumpa heshima mamake ambaye ameshatangulia mbele za haki.
Mama yake.
Kwa namna ambavyo ameimba inaonyesha mamake ameshatangulia mbele za haki, kwa sababu anakuambia kwamba Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi.
Mbele za haki.
Umeona, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anajaribu kuweka uhalisia wa kile ambacho yeye anakumbana nacho.
Na ameimba kwa hisia kwa sana, anakwambia bila mama yake sidhani kama yeye angefika hapo alipo.
Bwana, mimi nimependa sana hiyo verse na watu nimeona wameanza kuicheza, kudance, na video ambayo wanaitazama wana HAS_BILLION ni video ambayo inaonyesha watu ambao wamedance, video ambayo Baba Levo ameweza kuimba audio lakini kwenye verse yake peke yake.
Yeah. Kwenye vesi yake peke yake.
Bwana, kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update, tutakuacha usikilize pia hicho, lakini utaniambia kwa upande wako mwana HAS_BILLION ni jambo gani ambalo wewe umelipenda kwenye wimbo wa Superwoman. Lakini kwa upande wa baadhi ya wana HAS_BILLION wameweza kushare na sisi kipande cha video ambacho kinaonyesha namna ambavyo watu wana dance na kucelebrate ile hali ambayo tu mistari ya Baba Levo imeweza kuileta kwenye mioyo yao. Make sure kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee kuweka karibu na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Sababu za wiki.
Mungu akulaze pema na sitoacha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.